Ukija ugundua mnachoandika sio sahihi, mnajivunjia heshima nyewe wenyewe. Wiki mbili zilizopita nikakuta habari kubwa inasema mteule wa Mwakyembe aondolewa bandarini. Mimi siteui kuanzia mpika chai mpaka mameneja hawa. Waziri hateui hawa. Soma sheria ya bandari ya mwaka 2004. Waziri hateui watu hao. Huyo mama anayesemekana huyo angeniuza ningemweleza. Alikuwa assistant port manager. Alipoondolewa mkubwa, assistant upanda haletwi na Mwakyembe. Jamani, ndugu zangu waandishi, vitu vidogo vidogo hivyo vinawavunjia heshima. Lakini ngoja nisiendelee leo, siku ya furaha. Nataka tu niwapongeze ndugu wanahabari, na sitaki kuwachosha kwa maneno mengi. Ninachotaka kusisitiza hapa ni kuwa mnabeba dhamana kubwa sana nchini, itumieni vema, hasa miaka hii miwili ijayo ambayo taifa letu linategemewa kujipatia katiba mpya na vile vile kuendesha uchaguzi mkuu mwaka 2015 kwa utulivu, kwa uhuru, kwa haki, ili kuuthibitishia ulimwengu kuwa Tanzania sio tu kisiwa cha utulivu na amani, bali vile vile ni kinara wa demokrasia barani Afrika. Mwenyekiti wenu wa TASWA aliniuliza swali ambalo wala mimi sifikirii kama eti na mimi nataka kugombea. Jamani, sasa hivi kila mtu anataka kugombea hiyo nafasi, hizi kazi zingine zitafanywa na nani? Sina interest. Interest yangu kubwa sasa hivi ni kuwa waziri bora wa uchukuzi. Ndugu zangu, naomba niwaombe, kemeni wote ambao sasa kwa maslahi hayo ya kutafuta vyeo wanaleta chokochoko za kidini nchini. Wazomeni wote ambao wameanza harakati za kutafuta urais kwa kutumia njia za kutugawa na kutuondoa kwenye malengo yetu makuu ya kutekeleza ilani. Katiba imempa Rais Kikwete miaka 5 kutuongoza. Miaka 5 ndio nusu tu sasa. Unapoanza kampeni katikati ya kipindi cha rais aliyeko madarakani kikatiba, ni ushahidi tosha wa kwamba hujui, ya kwamba uheshimu, yaani hujui katiba, huheshimu katiba. Hivyo ni ushahidi tosha kuwa hufai kuwa kiongozi mkuu ambaye huwa anaapa kuisimamia katiba. Achaneni na hayo, Watanzania wanataka maendeleo, sio vyeo. Ndugu zangu, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika bonanza lenu la mwaka huu. Nawatakia kazi njema, nawatakia kazi iliyotukuka katika mwaka ujao, kazi inayofuata weledi, na Mungu awape maisha mema na maisha marefu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Jambo la nauli, sisi watu wa umelisikia hilo kidogo tu. Asante.
Asante. Asante sana. Kwanza kijana wangu Mzee Yusuf umeuliza swali zuri sana. Sikutegemea kwamba nitakiwa nilieleze hapa. Ni kwamba mimi nilikuwa Kyela, jimboni kwangu kuna mafuriko, nikapata taarifa kuhusu mambo ya nauli. Haijanifikia rasmi juu ya meza, lakini wewe umenifikisha rasmi. Msimamo wa wizara yangu ni kuwa daima na nauli ambayo inaweza kulipika na raia wa kawaida nchini. Ndiyo maana sasa hivi natafuta treni mpya za kisasa, lakini hizo treni zitaenda pamoja na treni zetu hizi zitakazoendelea kutoza shilingi 400 na shilingi 500 kwa TAZARA, ili kila raia aweze kupata huduma ya usafiri. Hizo zingine zitapanda pengine shilingi 1000, lakini lazima tuwe na nauli kwa ajili ya raia wa kawaida. Limenifikia, nitalifanyia kazi.
Haitawezekana kuacha wananchi wanalipishwa gharama ambazo hazieleweki.
Ya tarehe 16 tunataka. Tumetangaza tarehe 16.
Mmetangaziwa,
Tarehe 16 zinapanda nauli, ndio tunataka hiyo.
Lakini leo ni tarehe 16.
Bado tunataka sasa hivi.
Ndiyo maana Mzee Yusuf ameuliza, Mheshimiwa, hii kasema na mimi na nimelisikia, halijanifikia rasmi, lakini kijana wangu umeniletea rasmi, mimi nitalifanyia kazi. Lakini leo sio tarehe 16, leo ni tarehe ngapi?